Tazama, anaitwa Laureno Rushubirwa Rugambwa, kardinali wa kwanza mweusi barani Afrika. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Julai 14 mwaka 1912, familia mzee Rushubirwa huko Kagera ilijawa na furaha isiyokuwa na kifani kwa kupata mtoto wa kiume kutoka kwa mama Mukaboshezi. Mama Mukaboshezi alivumilia tabu na shida zote ambazo zinampata mwanamke wakati wa ujauzito. Lakini pia mzee Rushubirwa na yeye hakuwa mbali na mke wake mpaka pale mtoto wa kiume alipozaliwa. Furaha iliyotawala katika familia hiyo ilikuwa ni kubwa sana, na hivyo mzee Rushubirwa na mke wake Mukaboshezi wakampatia jina mtoto huyo na kumuita Rugambwa. Jina hili lilimaanisha mtukufu au muheshimiwa, au unaweza kulitafsiri kama mfalme au mkuu. Basi ndugu jamaa na marafiki walikuja kumuona mtoto huyo, tena kwa furaha sana, maana Rugambwa amezaliwa. Bila shaka mzee Rushubirwa alitamani sana mtoto wake aje kuwa mtawala katika tarafa ya Kihanja. Yaani utawala wa tarafa hiyo ilikuwa mikononi mwa Bahinda, jamaa ya mama yake Rugambwa. Basi Rugambwa akalelewa kwa uangalifu mkubwa sana, lakini hakuwa na morali kubwa sana ya maisha ya utawala wa kijadi. Akiwa na umri wa miaka 8 tu, alisikia habari za mfalme mwingine ambaye alihubiriwa katika mataifa mengi sana duniani. Kijana Rugambwa alivutiwa na mfalme huyo na kisha akakata shauri la kuwa mtumishi wa Mungu. Basi kama kawaida, wazazi wengi wakati huo hawakutoa ruhusa kwa urahisi sana kwa watoto wao kujiunga na shughuli za misheni. Jambo hili pia lilimtokea Sister Benedetta Mbawala wa huko Peramiho, Songea. Na huyu Benedetta na Rugambwa walitofautiana mwaka mmoja tu katika kuzaliwa kwao. Rugambwa yeye alizaliwa mwaka 1912 na Benedetta yeye akazaliwa mwaka 1911. Pamoja na katazo, Rugambwa hakukata tamaa. Alitembea umbali mrefu sana kwenda katika misheni ya Kagondo. Alitembea kwa miguu mara kwa mara kwa muda wa saa 4 hivi. Huko ndipo alipobatizwa na kuitwa Laureno Rushubirwa Rugambwa. Kwa bahati nzuri ni kama vile Mungu alijua nia kijana huyo. Hivyo basi jina jipya ambalo alipewa wakati huo lilikuwa na maana ile ile kama jina ambalo alipatiwa na wazazi wake. Katika ubatizo jina ambalo alipewa ni Laurino. Jina hilo limetokana na lugha ya Kilatini ambalo humaanisha mtukufu au mheshimiwa au hata mfalme na mkuu. Katika Kiingereza huandikwa Laurent. Jina hilo ni maalumu kabisa kwa ajili ya mtoto wa kiume. Hivyo jina Rugambwa na hilo jina ambalo alibatizwa, yote mawili yana maana sawa. Baada ya kubatiza akamshawishi na baba yake pia na wengine waliobaki wabatizwe. Katika familia yao yeye peke yake ndiye aliyekuwa amebatizwa, huku wengine wakiwa wanafuata dini ya jadi. Basi kwa taabu sana, Laureno alifanikiwa kumshawishi baba yake na wengine katika familia yao wabatizwe. Hivyo wadogo zake wawili na wao wakabatizwa. Mmoja akaitwa Petro Rutalindwa na mwingine akaitwa Reveriano Rugarabamu. Moyoni mwake alijawa na shauku kubwa sana ya kuwa padre. Hivyo akaamua kufuata maisha namna hiyo. Akiwa na umri wa miaka 14 tu, alijiunga na seminari ndogo ya Rubya. Miaka 7 alifanikiwa kusonga mbele, na hivyo akapelekwa katika seminari kubwa ya Katigondo huko nchini Uganda kwa masomo ya falsafa na tauhidi. Akiwa huko Uganda, alizidi kuitendea haki nia yake ya kuwa padre. Kwa hakika Laureno Rugambwa alijawa na wito mkubwa sana kumtumikia Mungu. Hivyo akanyakua daraja takatifu la upadri tarehe 12 Disemba mwaka 1943. Sasa Rugambwa ni padre.
Baada ya kupata daraja hilo, alikwenda kufanya kazi ya utumishi katika misheni ya Kagondo, Rubya na Kashozi. Alifanya kazi ya kuhubiri Injili kwa bidii sana. Wakubwa wake wakaona kwamba Padre Laureno Rugambwa alikuwa ni mwenye bidii sana, akili na mshika mafundisho. Majadiliano yao yalipokamilika, walikubaliana kumwongezea taaluma nyingine Padre Rugambwa. Hivyo akampeleka mjini Roma nchini Italia, aende akajifunze zaidi na kupata shahada ya udaktari wa falsafa, yani PhD, katika sheria za kanisa. Alitimiza shauri hilo huko Roma mwaka 1949 hadi mwaka 1951. Kisha akarejea nchini Tanzania kuendelea na utumishi wake uliotukuka. Kwa hakika Mungu ni mwenye nguvu daima. Baada ya Padre Laurino Rugambwa kurejea nchini Tanzania akitokea huko Italia na kuendelea na kazi yake ya utumishi, miezi michache tu akapata taarifa kutoka kwa Papa kwamba ameteuliwa kuwa askofu. Taarifa hii aliipata Disemba 13 mwaka 1951. Hii inaweza kuwa ni ajabu ya aina yake hii. Amezaliwa mwaka 1912. Amepata upadre tarehe 12 na amepata taarifa ya kuwa askofu tarehe 13. Basi baada ya kuteuliwa kuwa askofu, akawa ni askofu wa pili mweusi barani Afrika akitanguliwa na Askofu Kiwanuka ambaye yeye aliteuliwa kuwa askofu mwaka 1939. Jimbo lake PD Rugambwa liliitwa Kagera ya Chini, baadaye likabadilishwa jina na kuitwa jimbo la Rutabo. Hivyo PD Laureno Rugambwa alitiwa wakfu uaskofu jimboni kwake mnamo Februari 10 mwaka 1952. Aliongoza jimbo hilo kwa hekima, juhudi na maarifa. Kwa hakika Askofu Rugambwa alikuwa ni mtumishi haswa. Miaka 8 tangu atiwe wakfu kuwa askofu wa jimbo la Rutabo, alipata taarifa nyingine ambayo iliwafurahisha pia watu wa jimbo lake na taifa lote Tanzania kwa ujumla. Taarifa hiyo ilisema kwamba askofu ameteuliwa kuwa kardinali. Taarifa hii ilitolewa mnamo tarehe 28 Machi mwaka 1960. Tukio hilo lilikuwa na maana kubwa sana katika historia ya kanisa barani Afrika. Kwa kuteuliwa kwake kuwa kardinali, Askofu Rugambwa akawa ndiye kardinali wa kwanza mweusi barani Afrika. Baada ya kuwa kardinali, Askofu Rugambwa alihamia Bukoba. Alipenda sana kuendelea kukaa na Wakristo wake wa jimbo la Rutabo, lakini Mungu alimuita mahala pengine, na hivyo mwaka 1969 alihamia katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Akawa ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam na pia kardinali. Katika uchaguzi uliofanyika mwaka 1978 huko Roma, Kardinali Laureno Rugambwa alikuwa akifahamiana vizuri kabisa na Kardinali Karol wa Poland. Walipokuwa kwenye varanda wakielekea kwenye ukumbi ambao uliandaliwa kwa ajili ya shughuli hiyo, aliambatana vyema na Kardinali Karol huku wakijadiliana jambo fulani. Kwa bahati nzuri, kura nyingi zikamwendea Kardinali Karol wa Poland na hivyo akawa ndiye papa. Kardinali baada ya kuchaguliwa kuwa papa alipewa pia jina jipya na kutumia kwa ajili ya kazi za kanisa. Hivyo akaitwa Papa John Paulo wa Pili. Kardinali Rugambwa na Kardinali Karol hao walikuwa ni marafiki wakubwa sana, na hivyo Kardinali Rugambwa alifanikisha kumkaribisha nchini Tanzania. Hivyo mwaka 1990 Papa John Paulo wa Pili alifika nchini Tanzania na kupokelewa kwa shangwe na nderemo nyingi sana. Mwalimu Julius Nyerere alimpokea Papa kwa furaha kubwa pia. Salamu aliyoitoa Papa John Paulo wa Pili akiwa Tanzania ilikuwa ni kuibusu ardhi ya Tanzania. Yaani Kardinali Rugambwa ameacha historia nzuri sana na tena historia kubwa kweli kweli barani Afrika katika historia ya Kanisa Katoliki Afrika. Wacha tu Kardinali Laureno Rugambwa apumzike kwa amani. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN.
Baijuka. Asante.